Sasa ninapoongea kuna vikundi vingi vya uamsho. Kuna wengine wanajiita charismatic, kuna wengine wanajiita fellowship, na wengine wana majina mbalimbali. Na yote haya yanalenga kutafuta nguvu ya Mungu. Charismatic inatokana na neno la Kiyunani charismata. Ni juhudi za kutafuta nguvu za kiroho. Hata baadhi ya dini zisizo za Kikristo nazo zina uamsho. Sasa kwa nini sisi na hasa wa Pentecost ambao wamezaliwa kwa uamsho wa 1906 hadi 1909, kwa nini leo tujifunze au tuhubiri uamsho? Tafsiri yetu ni nini? Tafsiri yako ni nini? Na ndio maana kuna watu miaka 13 itapita wanashangaa, hawaelewi cha kufanya. Tunahitaji tuwe na tafsiri inayofanana, tena tafsiri moja ambayo nitakupa kesho. Namba 2, tunahitaji tuwe na uelewa unaofanana, common understanding. Common understanding. Naomba uvishike sana vitu hivi. Nimesema mara kadhaa, kitabu hiki nimekifanyia research pana. Nilisema hata mahali pengine, ili niandike haya ninayoyasema. Kwa Afrika nimetembelea nchi 5. Ya kwanza ya kwangu ya Tanzania, ya pili Mozambiki, bako nimefanya kazi ya uamsho miaka 8, ya tatu Zambia, Malawi, na mwaka juzi nimeenda Kamerun. Lakini pia nimekusanya taarifa nyingi za Canada. Lakini pia nilisema nimemtuma mke wangu kwa mikutano mingi ya kimataifa. Mkutano wa kwanza wa Azusa wa kutimiza miaka 100 ya Upentekoste. Alikwenda Marekani, nikamruhusu akae miezi 3 akikusanya taarifa. Sikuishia hapo, nikampeleka Kuala Lumpur, Malaysia, kwenye mkutano wa kimataifa WPF, World Pentecostal Fellowship. Sikuishia hapo, nilimpeleka pia Israel, akaniletea true documentation, maana watu wanasema uongo mwingi. Hivyo vyote ninavyo. Lakini pia nikampeleka Singapore kwenye mkutano mkuu wa Assemblies of God inapofikisha miaka 100 kwa malengo. Lakini si hapo tu, nimempeleka Brazil, sio kwa anasa. Nimemwambia nenda kanikusanyie yafuatayo, na ninamshukuru sana, alileta taarifa nzuri humo mote nilimomtuma yeye. Nilitaka niwasikie watu wa kimataifa wanasemaje. Mmoja wa walimu alikuwa Mzee Bonnke, nadhani ni Singapore.
Sikumbuki vizuri mahali aliposema neno lake la mwisho wakati hawezi kutembea. Alihubiri amekaa kwenye kiti, akaliaga kanisa. Kwa hiyo naomba unisikilize ninapokuletea somo hili, siongei tu. Na nikasikia conclusions za kila mahali. Kule Azusa walisema vizuri, wakasema hivi, kanisa la Upentekoste linazidi kuwa sio la Kipentekoste kadiri siku zinavyokwenda. Ndio statement ya mwisho. Na wakasema kila mmoja akiondoka akaanze uamsho. Na kilio kilikuwa, Oh Lord, fill us again. Mungu tujaze tena. Wakaishia hapo. Nikasikiliza, sikuona mkakati wa kiulimwengu wa kuponya kanisa. Nikasikiliza Kuala Lumpur. Siwezi kusema dokezo la kila mkutano, labda mwishoni naweza kuja kusema conclusion ya mikutano hii. Lakini nilibarikiwa sana na mhubiri aliyekuwa anahubiri Brazil. Yeye alisema neno gumu zaidi, akasema the church is frozen, it needs divine emergency treatment. Kwamba kanisa sio limepoa, limeganda na linahitaji tiba ya kiroho ya dharura. Haikuelezwa tiba hiyo ni nini na tiba ianze lini na ianzie wapi. Ni sawa na mtu anakwenda kwa daktari, alafu daktari anaishia kusema mgonjwa huyu ana hali mbaya, alafu akamdischarge. Hilo ni tatizo. Lazima afanye diagnosis, atuambie ni ugonjwa gani. Na shida ninayoiona, naongea na wanatheolojia wenzangu duniani wananisikia, nawapa ruhusa ya kujadili ninachosema, maana nataka tujenge kanisa la Bwana. Shida kubwa ninayoiona, dunia inajadili uamsho, haijadili matengenezo. This is the major problem. Inajadili uamsho, haijadili reformation. Watu wanaongea uamsho, hawaongei matengenezo. Na huwezi kutenganisha uamsho na matengenezo. Ili uamsho utokee, lazima yasiyotakiwa yaondoke. Kuondoa yasiyotakiwa ndiyo matengenezo. Uamsho ni kurudi kwenye uzima baada ya kufa. Kilichoua kisipoondolewa, uzima hauwezi kurudi. Naomba dunia inisikie. Shida ni kutaka kuamsha mtu mwenye kansa bila kutibu kansa. Hawezi kutembea. Lazima kansa itibiwe iondoke. Na kansa ikiondoka atatembea mwenyewe bila kumwambia tembea. Kanisa tunaweza tukawa tunapambana sana mpaka najihurumia mpaka mwenyewe kwamba mbona na struggle sana, lakini natambua kwamba nina kipingamizi juu ya matengenezo. Watu hawakatai uamsho, lakini hawataki matengenezo. Ndiyo shida Mwaikela. Uamsho wote wanaupenda maana ni raha. Matengenezo hawataki maana yanaumiza. Ni sawa na watu kwenda mbinguni. Hakuna mtu asiyetaka kwenda mbinguni. Yeyote yule kaulize, hata walevi, nani anataka kwenda motoni? Asema ondoka hapa, utaenda mwenyewe. Lakini ukiwaambia tubuni dhambi, mnafarakana. Naomba ni twende vizuri. Na ndio maana tutahubiri, watu watachangamka, watu watashangilia, watu watarukaruka. Lakini wakiondoka, kama matengenezo hayajafanyika, back to normal, watarudi vile vile, na mauti inaendelea kutafuna. Katika mikutano yote mikuu sikukuta kidogo Brazil kama sikosei. Nashukuru sana, kulikuwa na mwalimu wa IT aliongea sana juu ya madhara ya mitandao ya jamii ndani ya kanisa. Nashukuru sana, na ni moja ya mambo ambayo yanatakiwa yawe addressed na watu waelewe matumizi ya mitandao ya kijamii kwa walio na Yesu. Natumika vibaya vibaya. Mtu anashinda kwenye kompyuta, anakesha hapo akiangalia picha za ngono, atakuwa salama? Pornography imekula watu wengi. Simu hizi unaweza ukashangaa hata ibadani mtu anachati. Sasa hivi watu wapo hawapo? Ibadani mtu yuko oni na simu anasukuma, yuko humo anapukusha ibadani. That is foolishness. Na watu wamepitiliza, wengine hata majumbani mwao anaongea na mke wake huku anapakacha nini simu. Yaani anaongea na mke wake huku yeye anaendelea kuroli simu, anaendelea kuzungusha simu. Anaongea na mke wake huku anasukuma simu. Wako tena wapendwa. You are finished. Ninakuwa kwenye vikao vingi vya kiutendaji, vya maongozi. Nashangaa sana. Mko kwenye kikao, mwingine ameinama yuko anashughulika na simu. Kikao kinaendelea. Sasa nasema, look here. We have no church. Liko tatizo. Kwenye biashara unamkuta mtu yuko dukani anasubiri wateja, yuko anaviringisha simu. Badala ya kusoma Biblia anacheza na simu kama mtoto mdogo. Unasubiri wateja wa mchele, unazungusha simu mzee. Mnaosafiri kina Stanley, kazi kuzungusha simu kwenye mabasi. Matumizi ya mitandao yasipokuwa governed, dunia imekwisha, kanisa limekwisha.